Yes.
Oh, Lowassa,
Oh,
Lowassa,
umekwenda
tunakurudisha mwili. Tuwaambie nini Wanangarash, Monduli na Watanzania, au tuambie melala? Tuwaambie nini Wanangarash, Monduli na Watanzania, au tuambie melala?
Ngarashi, wakituuliza tuwajibu nini?
Umekwenda Lowassa,
Kiulizwa
tumekurudisha mwili.
kurudisha mwili.
Tuwaambie nini Wanangarash, Monduli na Watanzania, au tuambie umelala? Tuwaambie nini Wanangarash, Monduli na Watanzania, au tuambie umelala?
Oh my God, tuambie nini Wanangarashi? Tuambie nini wa Tanzania? Tuambie nini wana Monduli? Lowassa, kwamba umelala, kutakapokucha utaamka, au tuambie nini watu wema hawa? Lowassa, Waswahili wanasema maisha tuhesabu kwa karne na miaka, ni matendo ya wajibu sekunde ama dakika yatakayoleta thawabu kwa watu kuyakumbuka. Ndiyo maisha thawabu na yanayohesabika. Hatuangalii tumeishi karne ngapi, hatuangalii tumeishi miongo mingapi, tunaangalia ndani ya sekunde moja, dakika moja, umefanya nini kama kumbukumbu katika watu uliowaacha. Lowassa, Lowassa, napomwangalia mke wako, napomwangalia kipenzi chako, la azizi wako, mabuba wako, mama mwenye hofu ya Mungu, mwenye imani, alikuwa anakuombea wewe kila siku, Mama Regina, Mama Regina, wewe ni mama mwenye hofu ya Mungu, ulikuwa unamwombea mzee wetu kila siku. Lowassa, macho yangu napoangalia watoto wako hawa, napoangalia watoto wako hawa, napomuona Fredi na Richard wa kila kiapo cha kwamba wao watakwenda kuwa waadilifu, watakwenda kuwa wazalendo kwenye taifa hili, watakwenda kutanguliza utaifa kwanza, watasema nchi yangu kwanza, mengine baadaye. Wanakwenda kuishi falsafa zako Lowassa. Lowassa, umemwona Pamela? Umemwona Pamela? Pamela analia leo siku ya saba, analia. Amka Lowassa, amka, umfute machozi Pamela, mwambie japo neno moja. Nikimwangalia Dr. na Bob baada ya kupokea salamu za pole, Fredi akipokea salamu za pole kutoka kwa jemedari, rais wetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan, wote ni mashahidi. Mheshimiwa Rais, hongera na pole sana. Najua umepambania afya ya mpendwa wetu, haukulala. Usipopiga simu utakwenda kumuona. Nusu saa kabla ya safari yako tulipokea simu kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, tuchukue hadithi ya mwamvuli. Mwamvuli hauwezi kuzuia mvua isinyeshe, lakini unaweza ukakuzuia usiloe. Nia yako ilikuwa njema, mapenzi yako yalikuwa mema, Lakini Mungu amempenda zaidi. Lowassa, neno lako la mwisho kwenye kifua chako ni lipi? Rudi ima tutete, rudi ima utuambie msaafu wa miko ya uongozi utupe, ili Watanzania wote tukupe mkono wa bye bye, tuseme neno asante. Neno lako la kwenye kifua la mwisho ni lipi Lowassa?
Lowassa,
Umekwenda. Unaona umati ule Lowassa? Unaona umati ule? Ule ni umati wa Watanzania, wametoka Tabora, wametoka Shinyanga, wametoka Dodoma kuja kukupa asante kwa sababu ya kuyatoa maji ziwa Victoria na ukawapelekea kule na ukupeleka Monduli kwa sababu ya nafasi yako ya uongozi. Ulisema maji yaende Shinyanga, leo yamefika Singida na yanakwenda Dodoma. Lakini tazama umati wa bodaboda ule rais. Umati wa bodaboda wamekuja na wake zao kwa ajili ya kuja kukushukuru, kusema neno asante. Umerasimisha biashara ya bodaboda, leo imekuwa rasmi, watu wanaendesha maisha yao na familia. Lowassa, Lowassa, wasomi wale unawaona, unaona umati wale ni wanafunzi wa UDOM wale, wale ni walimu wa UDOM, wamekuja kukushukuru kwa mchakato wa kutafuta fedha na chuo kikuu cha Dodoma kujengwa. Tunaumia.
Lowassa,
Tumekuja na amiri jeshi mkuu hapa, tuna viongozi wote wako hapa, kamanda wa jeshi yuko hapa, makamu wa rais yuko hapa, rais wa Zanzibar yuko hapa, waziri mkuu yuko hapa, makamu wa kwanza na wa pili yuko hapa, naibu waziri mkuu yuko hapa, spika wa bunge yuko hapa, Jakaya Mrisho Kikwete yuko hapa, Rais Karume yuko hapa, viongozi wote wako hapa. Amka, sema neno moja. Watu wamekumisi Lowassa, wamemisi katika majukwaa ya siasa, wamemisi hotuba zako.
Lowassa,
Wewe ndio bingwa wa maridhiano, kada kindakindaki uliyekunywa maji ya bendera ya CCM. Kila ulichofanya ulifanya kimkakati. Ulizunguka nchi nzima, ulisema falsafa au maneno ya Mungu, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ukataka watu wasome, ukaanzisha mchakato, akaanzisha mchakato wa shule za sekondari za kata ili watoto wa maskini wasome. Lowassa, wote wamekuja hapa, wengine ni madaktari, wengine ni wahandisi, wengine ni viongozi wa dini, wako hapa, wamekuja. Sema neno moja kabla jemedari wetu hajaondoka.
Lowassa,
Amka, tuambie neno moja kwamba umelala ama kesho asubuhi utaamka. Lowassa. Oh, Wanangarashi,
Lowassa,
Tunakurudisha mwili,
Wanangarashi, naomba niwaombe radhi Wanangarashi. Mlituwazima shujaa huyu akaitumikia nchi hii, akaijenga Tanzania kwa nafasi yake yote, lakini kwa bahati mbaya tumemrudisha Ngarashi akiwa wa baridi, tena tumemrudisha kwenye sanduku. Mtuie radhi Ngarashi.
umekwenda Lowassa,
Sawa,
tumekurudisha mwili.
tumesikia mizinga 21.
Yeah. Tuambie nini Wanangarash, Monduli na Watanzania, au tuambie umelala?
Tuambie nini Wanangarashi? Sisi tunachukua maneno ya Fredi kwamba wewe hujalala, wewe umekuja kupumzika kijijini kwako. Haujalala Lowassa, wewe
Umekwenda Lowassa,
haujalala wewe.
tumekurudisha mwili.
Tumekurudisha mwili. Roho iko wapi Lowassa? Roho iko wapi Lowassa?
tuwajibu nini
Asante.
Wanangarash, Monduli na Watanzania, au tuambie umelala?
Tuambie nini Wanangarashi?
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mara baada ya wimbo huo wa maombolezo, sasa ni salamu za mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya mazishi na kukukaribisha wewe. Kwa heshima na taadhima,